Mtazamaji wa Global TV, na hapa nilipo nipo eneo la JANGWANI, sehemu ambapo watu hutumia kupita kila siku za wiki kwenda kujitafutia riziki wakiwa wanatokea Manzese kuelekea Kariakoo na sehemu zingine za jiji la Dar es Salaam. Lakini leo hii kama jinsi unavyoweza kuona, hali imekuwa sio shwari kwa barabara hii ya JANGWANI. Kama unavyoona, barabara imejaa maji na kusababisha hadha ya usafiri kuwa ni wa shida sana. Usafiri umekuwa shida, magari hayapitiki, bodaboda hazipitiki kwa sababu ya maji kujaa kama hivi. Sasa hapa nitaenda kupiga story na wadau au watumiaji wa barabara hii, hususan kutuambia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa na muda gani umeshapita toka maji haya kujaa na shida ya usafiri huu kufanyika kwa kiasi hiki. Brother, mambo vipi?
Ah, freshi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel.
Bwana Emmanuel, hii adha ya usafiri hapo maji kujaa imefanyika toka saa ngapi? Au maji yamejaa kuanzia saa ngapi?
Mimi sio mkazi wa huku.
Wewe ni mpitaji?
Eh?
Wewe ni mpitaji tu hapa.
Eh, mimi mpitaji.
Sasa wewe kwa hali hii unavyoona maji kujaa, unahisi wakazi au Watanzania wenye hali ya kipato cha chini leo si tayari washakwama?
Eh, wengi washakwama.
Ombi lako kwa serikali ni lipi?
Analiu tu wajenge mifereji na daraja.
Wajenge mifereji na daraja ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari.
Eh,
Basi nishukuru sana kwa muda wako.
hapo.
Bwana Emmanuel katoa maoni yake na kutuambia kwamba serikali ijenge mifereji na daraja ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni shwari zaidi. Sasa hapa bado naendelea kupiga story na hapa mbele namuona brother. Sasa ni huyu ni mfanyaji kazi maeneo haya.
Ingia hapa tokea kwa mbele, huyo mtu apite.
Kaka, habari yako?
Safi sasa hivi.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Wakipakacha.
Bwana Pakacha, hii barabara imejaa kwa kuanzia muda gani?
Kwenye milango kama saa 11 11 hivi alfajiri.
Tokea saa 11 alfajiri. Sasa kwa hali kama hii imeathiri tayari kwenye harakati za watafutaji, hususan raia wenye uchumi wa chini zaidi. Sasa una kipi cha kuambia serikali kutokana na maji kujaa kiasi hiki?
Serikali sina la kuambia, waangalie tu kama ilivyokuwa namna gani hivi, na naambiwa hapa bondeni kote kumeshaanza kuvunjwa. Watu washapokea hela zao, kunatakiwa kuvunjwe. Basi kama walivyoamua serikali ni sawa tu, kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo.
Kwa hiyo hapa kunatakiwa kuvunjwa ili barabara iweze kutengenezwa vizuri. Sasa tunajua kwamba serikali inaweza ikatoa tamko, lakini sekta binafsi au sekta husika isifanye kazi kwa muda ambao unatakiwa. Una kipi cha kuambia wahusika, hususan wizara inahusika na masuala zima ya miundombinu na barabara?
Miundombinu na barabara nawaachia namna gani wote, jinsi watavyofanya ndio tulivyokuwa hivyo hivyo hivyo. Sina zaidi.
Una zaidi?
Sina zaidi.
Basi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, bado naendelea kupiga story na wakazi au watumiaji wa barabara hii ya JANGWANI, na kama unavyozidi kuona nyuma yangu ndipo makao makuu ya klabu kubwa zaidi nchini Tanzania, Yanga Da African, ikiwepo katika maeneo haya, lakini still bado barabara yake ambayo inatambulika kama barabara ya JANGWANI imefunga kwa kujaa maji na watu hawafanyi shughuli zao, shughuli zao zimekwama, na pia hata kipato chao kwa siku ya leo imekuwa tafulani. Tumwachie Mungu ndio anayejua nini hatima yao, lakini bado naendelea kupiga story na baadhi ya wasafirishaji wa eneo hili la JANGWANI, na hapa nipo na brother huyu hapa. Brother, habari yako? Habari yako dada?
Safi mambo.
Poa. Kwa majina unaitwa nani?
Warda John.
Walda John.
Naam.
Wewe, barabara imefunga kama hivi, magari hayaendi. Una kipi cha kuiambia serikali?
Itengeneze miundombinu. Unaona kama hapa ni njia ambayo inajulikana, lakini leo imejaa maji, kwa hiyo tunalazimika kupita.
Unaongea na mtangazaji kwanza.
Kwa hiyo kupita inakuwa ni kwa foleni.
Niko foleni kama unavyoona, maji yamejaa na tunatakiwa tupite ili tuendelee na biashara.
Basi sawa. Kaka dereva, habari yako?
Safi twali.
Safi. Uwaga mnaenda kwa muda na kwa ratiba ambayo wenyewe mmejipangia kwamba kutoka hapa mpaka muda fulani nitakuwa nimeshafika sehemu fulani, na hali tayari ishakuwa dhohari, maji yamejaa kama hivi tayari, ratiba zishaenda tofauti. Kwa kweli hii imekuwa athiri kwa kiasi gani?
Hii ni umeathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yale mategemeo ya safari na zile dakika uzotegemea utakwenda labda Kigogo hapo, na changamoto kama hii, na maana ukizunguka Boma wapi, na maana tayari ushapoteza muda na mafuta ushatumia mengi, ambayo kinyume cha nani mafikirio yako. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto.
Lakini barabara nyingi za barabara za JANGWANI zimeonekana kujaa maji kila kipindi cha mvua zinapokuwepo. Una ipi ya kuiambia serikali juu ya miundombinu ambayo iko kwa sasa hivi?
Hilo swala la miundombinu linajulikana kwa sababu hilo swala ni hata mtoto mdogo anajua kwamba miundombinu ya JANGWANI hakuna. Yaani hilo swala ni miundombinu, serikali kwamba imewashinda. Nafikiri kwamba imewashinda. Kwa sababu hili swala lipo halijaanza leo wala jana.
Sasa wewe kama mdau na mtumiaji mkubwa wa barabara za Tanzania, una kipi cha kuishauri serikali?
Tukushauri waangalie hili tatizo likuwepo hapa, maana tatizo lishakuwa sugu.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, kwa majina unaitwa nani? Sawa, nashukuru kwa muda wako.
Naitwa Deo Robert Kinabo.
Haya sawa.
Na nikutakie kazi njema.
Sawa.
Wewe ukiwa kama mtumiaji mkubwa wa barabara hii, ukiwa kama msafirishaji bodaboda, una kipi cha kuambia serikali hata jinsi tunavyozidi kuona barabara imejaa maji na hali ya usafirishaji imekuwa ngumu?
Cha msingi tu ni viongozi hawapo serious na matengenezo ya barabara hii ya Morogoro Road hapa mtaa JANGWANI. Yaani hawapo serious. Ingekuwa serious ingekuta tayari washatengeneza muda mrefu tu.
Hawako serious.
Hawapo serious, viongozi wanapita kila siku hapo, changamoto ni ile ile miaka yote. Wametengeneza daraja huko Magufuli, sio Kigamboni huko wamechimba ndani ya bahari, lakini wanashindwa nini kutengeneza Magomeni hapo? Hapo JANGWANI panashindwa nini kuweka nguzo tu? Mimi mtu wa kawaida najua kabisa pale ni nguzo, kuweka kandarasi pale, kutengeneza, kunyanyua pale, inashindikana nini?
Basi sawa. Maoni yako yatafanyiwa kazi na serikali husika, itabidi isikie kwenye kile ambacho kinatokea. Na
Hawa tatizo lao wamekaa muda mrefu madarakani, kwa hiyo changamoto wameelemewa na mizigo, yani wameelemewa. Natakiwa watulie kwanza, waingie wengine wafanye kazi, wakiona miaka 5 wamechemka, tunaweka wengine, sio kung'ang'ania tu hapo afu kila siku watuzingua.
basi sawa, nishukuru kwa muda wako.
Hapo hamna tabu.
Huyu ni mmoja ya watumiaji wa barabara hii ya JANGWANI, lakini